Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Your parents, lazima waheshimu wazazi wako, lazima waheshimu wowote, mtu yote ambaye yuko amekuzidi umri na hata yule ambaye yuko chini yako, lazima uwe na heshima. Mila na desturi ya Mkenya ni kuwa na heshima, ama si ndio? Mama, tafadhali, sijui kama nitakusikia, unaitwaje? D-Mike, unanipata D-Mike?
Nakupata vizuri.
Naomba mpatie microphone mamangu. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba.
Nakupa heshima za dhati kwa sababu naona kwamba wewe ni mzazi. Una watoto wangapi?
Mmoja huyu ni wa pili.
Uko na watoto wawili.
Eh.
Wa pili ni upi?
Hayuko, ako shule.
Yuko shule? Oh. Mwenyezi Mungu amekubariki, anazidi kukuneemesha. Nimeona nikuvishe t-shirt ya Kenya, Brand Kenya. Sijui kama ushaisikia Brand Kenya.
Nimeshaisikia.
Umeshasikia Brand Kenya? Lengo ni kuhakikisha kwamba inawahamasisha Wakenya wote tuweze kuipenda nchi yetu. Hivi karibuni, wiki kama mbili zimepita, nilikuwa Marekani na niliona kwamba Wamarekani wanapenda nchi yao sana. Yaani everybody, kila mtu anafurahia kwamba yeye ni Marekani. But unajua kwamba Kenya tunafaa kujivunia kuwa Kenya kwa sababu tuko na vitu vingi ambavyo vinawafanya Wamarekani watoke Amerika waje hapa.
Eh.
Nyahururu iko na Thompson Falls.
Eh.
Tafadhali ningependa uchukue nafasi kwanza
Eh.
kuwaambia hawa vijana ambao wanasikiliza,
Yeah.
Eh.
ushauri gani ambao unaweza kupatia vijana wa Nyahururu na Kenya nzima?
Ile ushauri ningependa kuwapea, kuambia wakuwe na bidii ya kazi, wasichague kazi venye nimesikia ati hakuna nafasi za kazi.
Naam. Naam. Naam.
Kama venye niko saa hii ninaendelea najifanyianga kazi yangu, nimejiandika na hata si capital mingi, nilitumia 1500.
Naam. Naam. 1500.
Nikaanza kazi, nilikuwa na bar ikafungwa wakati wa hizi furugu za bar.
Ulikuwa na baa? Naam.
Venye ilifungwa sikukufa roho, niliendelea kufanya kazi.
Naam.
Na saa hii nauzanga miraa na bado naendelea.
Asante sana.
Poa.
Nitarudi kwako, lazima tutaongea kwa mara nyingine tena. Mpatieni makofi.